Hizi issue na zoning, hata wakati Raila alikuwa ako uhai, ni vitu bado zilikuwa zina happen. Raila alikuwa anajua jinsi ya kwenda kuongea issue na zoning na kumalizana nayo kule, haikuwa inakuja public. So hii issue hata kuna leewage, yani kuna vacuum fulani imeonyesha kuwa our leaders, they are not strong. 'Cause hii issue ya zoning hawangekuja hata kwanza kwa social media ama kwa public ku address the media na issue na zoning. Already ime create kuna vacuum. We don't have a strong leadership in ODM. So kama saa hizi the only alternative saa hii iko 'cause wanaume washajitokeza and they want those seats. Hapo kuna danger. Bunge power. Bunge power. Kwa majina naitwa Gordon, member wa bunge Mwananchi Kariobangi. Mimi nikiwa hapo kwa zoning, kitu ya kwanza hizi issue na zoning, hata wakati Raila alikuwa ako uhai, ni vitu bado zilikuwa zina happen. But Raila alikuwa anajua jinsi ya kwenda kuongea issue na zoning na kumalizana nayo kule, haikuwa inakuja public. So hii issue hata kuna leewage, yani kuna vacuum fulani imeonyesha kuwa our leaders, they are not strong. 'Cause hii issue ya zoning hawangekuja hata kwanza kwa social media ama kwa public ku address the media na issue na zoning. They could have find a way out ya kuongea wamalizane huko. Already ime create kuna vacuum. We don't have a strong leadership in ODM. So kama saa hizi the only alternative saa hii iko 'cause wanaume washajitokeza and they want those seats. The only alternative way out to ODM ni waruhusu wale wananchi wanataka waende kwa fair nomination ODM na wapatiwe tiketi ya ODM. That is the only alternative. Juu saa hii mahali tumefika ni ile mwananchi sasa, kuna venye mwananchi pia anarudi kuangalia, anasema at the end of the day nahitaji barabara. At the end of the day I need electricity, kukuwe na stima. So huyu mtu asipopatiwa nafasi aende asimame independent. Yes, kunaweza kukosekana na zoning, kusikuwe na mtu mwingine wa chama ingine, lakini mtu wa independent afanye nini? Aingie. Na mtu wa independent akiingia automatically atachukuliwa na government. So hapa bado lazima tuangalie kwa makini sana jinsi ambayo tutahandle hii situation, because unapata mtu anasema mimi nataka kusimama, no matter what, nataka kusimama. Na mwananchi ambaye ndiye ambeba silaha, ambaye ni kura, anapenda huyu mtu, lakini since wewe uko na differences na huyu mtu, mnaenda mnamfinya kwa nomination pale asipate tiketi, mnampatia mwenye mnamfavor. Hapo kuna danger. Tuambiane tu kweli, hapo kuna danger. So not unless wasahau story na eti na favor huyu mtu, favorism iishe kwa nomination, na mwenye atashinda na mwenye wananchi watachagua apatiwe tiketi yake na aende asimame. In fact, yule mwenye atapatiwa tiketi na ni strong candidate, hata akisimama waende na mtu wa UDA, mtu wa UDA hawezi shinda. But here comes a point whereby umechukua weak link juu unampenda, umemweka hapo and is zero work, doing nothing to the common mwananchi. We've seen them, they are there. We have so many MPs there, they're doing nothing. Yani MP haezi kakuambia hata kitu amefanya kwa wananchi. Ha? Kazi yake anakuimbia chama. Inafika mahali mwananchi unadai, I need stima, nahitaji stima, sitakula chama at the end of the day. So not unless ODM wa strategize vizuri pia, wapatie the strong candidates nafasi, wapate nomination free and fair, still huyo mtu ataenda na independent.
Na akienda na independent bado atawin, 'cause mwananchi ako na kura. That's all.